Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, leo ni Mei ambapo tunachukua ushuhuda huu ni Mei, yani mwezi wa 5 mwaka 2023. Tumepata neema na kibali kufika mkoani Iringa, wilaya ya Mufindi, ambapo kuna eneo moja linaitwa Mafinga hapa Iringa mkoa, nchi ya Tanzania, na tumepata neema hii kipekee kabisa kwa ajili ya kuweza kukuletea darasa hili la ushuhuda ama wito, unaweza kuita hivyo, kipengele ambacho kipo hapo kwenye ushuhuda. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ametualika hapa, anaitwa Mchungaji Israel Wanzala, kwa Wasukuma, lakini anajiita Wanjala Makoye. Ni Msukuma lakini amezaliwa mkoani Kagera, na baada ya hapo pia kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyapata kwake mpaka leo kuwa mahali hapa, mpaka leo kuchunga kanisa hili la Nazareth akiwa hapa mkoani Iringa, wilaya ya Mufindi, Mafinga. Kuna baridi baridi kidogo huku, tumejishona shona hivi kidogo ili tupate joto, lakini Mungu ni mwema na wakati wote Kristo Yesu ni mwema. Kwa hiyo tuko mahali hapa. Mimi naitwa Eric Audax. Karibu sana katika dakika zote ambazo utamsikiliza mtumishi wa Mungu. Nitakuachia nafasi baada ya kumkaribisha hapa mtumishi wa Mungu, na mimi nitakuwa nyuma ya kamera. Kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza kutembelea Promover TV, fanya hivyo, subscribe hapo, uwe wa kwanza ukibonyeza kengele ili uweze kuziona na kutazama shuhuda na mafundisho, mahubiri na vitu vingi ukiwa wa kwanza. Lakini pia kama umesubscribe usiwe mchoyo, share kwa watu wengine, wasambazie tu ushuhuda huu, utawajenga kwa namna moja ama nyingine na watakaa vizuri sana. Karibu sana na tuambatane pamoja.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Habari ya uzima?
Njema, neema.
Mimi natamani ueleze majina yako, alafu muombee huyu mtazamaji anayekutazama, alafu baada ya hapo tuanze kipindi chetu.
Amen. Amen. Haleluya.
Majina yako kwa ufasaha.
Kwa jina naitwa Mchungaji Israeli Makoye Wanjara.
Israel Makoye Wanjala.
Wanjara na
Tukiita kama kule Usukumani tunaita Wanzala.
Wanzara.
Ndio.
Karibu.
Na nataka umuombee mtazamaji huyu alafu baadaye uendelee.
Amen.
Napenda ni mhamasishe mtazamaji wa Promover TV kwa ajili ya jambo linaloendelea mahali hapa, na pia kwa namna moja ama nyingine anaposikia, kwa namna moja nyingine na yeye anaweza akajijenga katika ushuhuda wa kimungu na kujua kila mtu ana njia yake ya vile Mungu anavyotaka awe kwa ajili ya kufikia hatima fulani ya lengo ambalo amelikusudia.
Amen. Amen.
Na kitu kingine pia, vile Mungu anataka hatuwezi kufanana kwa namna ambayo anataka yeye. Mwingine anakuwa kwa njia hii, mwingine anakuwa kwa njia hii. Lengo kusudi la Mungu liweze kutimizwa.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi.
Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu ambaye unaishi. Roho Mtakatifu utendaye kazi, unafanya vitu vikuu juu ya watu wako. Asante kwa ajili ya muda huu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu asimamaye katikati yetu, akapate kuwa na nguvu zaidi katika kila eneo, katika ulimwengu wa roho. Asante kwa kuwa kila anayetazama Bwana ukamguse kwa namna moja ama nyingine, kwa utukufu wa ufalme wako katika Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Promover TV, kwa majina ninaitwa Mchungaji Israel Makoye Wanjala. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Niko hapa mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi Mafinga. Ninachunga kanisa la Nazareti. Historia yangu ya utumishi mpaka kufikia hapa, nimezaliwa mwaka 84 mkoa wa Kagera. Wakati ninazaliwa, mama yangu wakati ananizaa, wakati amemaliza tu kujifungua, alijifungua kuanzia majira ya saa 2 asubuhi, akazimia hadi saa 11. Kwa muda wa saa 11 wakati nikawa amejifungua, ndiye akawa amezinduka kutoka kwenye kuzimia. Na kile kilichopelekea pia kuzinduka ni kutokana na kile kilio niliyokuwa nalia. Ananisimulia nilikuwa nalia sana, nalia sana. Kwa hiyo wakati nalia sana, baadaye akazinduka akakuta ninalia, akaninyonyesha. Kwa hiyo nimeendelea katika hali hiyo, nikawa naongezeka kukua. Baadaye katika utoto huo huo tulikuwa na majani fulani wamekusanya kwa ajili ya kuyachoma. Sasa wakati wamekusanya yale majani kwa ajili ya kuyachoma, sisi kama watoto tukawa tunazunguka kwenye ule moto kama tunasherehekea, tunafurahia. Baadaye mimi nikashikwa na kizunguzungu, nikadondoka kwenye moto. Nilipodondoka kwenye moto, kulikuwepo na dada yangu, akapata ujasiri wa kwenda kunishika mkono, kuninyanyua, kunitoa kwenye moto. Aliponitoa kwenye moto, wakawa wananitibutibu hapo na dawa za kienyeji, kunigangaganga ili yale majeraha yaweze kutulia. Sasa tumekuwa katika hiyo hali ya namna hiyo, tumeendelea. Mimi baba yangu alikuwa ni mtu ambaye ni mvuvi. Alikuwa anajishughulisha na uvuvi. Kwa hiyo ameendelea kuvua, wakiwa wanavua na kakangu mkubwa. Walikuwa ni watu ambao wanajishughulisha na uvuvi, wanaenda kuvua samaki. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli zake za kila siku, na shughuli zingine ilikuwa ni shughuli tu za ukulima wa shamba. Hapo tukiwa mkoani Kagera. Sasa wakati siku moja wameenda kuvua samaki ziwani wakiwa wawili, baba yangu alitangulia kwenye maji, ndani ya maji, ili kutandaza nyavu kwa ajili ya kushusha zile mitego. Wakati akiwa ndani ya maji, lilikuja wimbi kubwa. Lile wimbi lilipokuja, ndani ya lile wimbi kulikuwa na mamba. Wakati wimbi linatengenezwa linakuja kubwa, likafika likapiga, wakati akiwa ndani ya maji, likamdondosha, akapiga sauti, kelele ya sauti moja tu. Ai! Alipopiga sauti moja, kaka yangu aliyekuwa naye akashtuka, akatoka ndani ya maji. Alipotoka ndani ya maji akaita baba, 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 baba. Akaona haitiki. Baadaye akiwa ametoka ndani ya maji yuko nchi kavu, anaangalia umbali kidogo wa maji, akaona miguu inanyanyuliwa juu. Alipoona miguu inanyanyuliwa juu, akajua baba yetu amekamatwa na mamba. Kwa hiyo akatoka hapo kwa kilio, kwa sababu kawaida ya mamba akisha kamata mtu anaenda umbali mrefu Anaonyesha miguu juu kukuonyesha kwamba nimeshakamata, nimeshakamata. Baadaye sasa kakaangu akatoka kwenye yale mazingira ya ziwani, akaenda nyumbani kutoa taarifa kwamba kuna tukio 1 2 3 limetokea huko ziwani, baba yetu amekamatwa. Kwa hiyo taratibu zikaanza sasa, nini kinatokea? Wakaenda kutafuta mwili ili waweze kuuzika. Wakati katika hali ya kutafuta ule mwili wa baba ili wauzike, wakiwa ndani ya maji walitafuta, walitafuta, hawakupata mwili wote. Walipata kipande cha mguu kutoka kwenye goti kushuka chini, na kinyewe kilikuwa kimetafunwa tafunwa, kimeliwa. Ndicho walichokipata, wakaenda kukizika. Sasa wakati tupo kule tunaendelea na maisha, mama yetu sasa ndiye amebaki mtu wa kupambana na mazingira na familia na watoto. Mimi ni mtoto wa 6 kati ya watoto 8 ambao mzee alikuwa amewazaa, na mtoto wetu mwingine mkubwa alishafariki. Kwa hiyo kati ya watoto 8 tumebaki 7. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuishi huko Bukoba, Kagera huko tumeishi, mama yetu anaendelea kuhangaika. Baadaye ndugu zetu wengine wakasema sasa hawa watu hawezi kukaa huko peke yao na wakati tayari baba yao ameshafariki. Kwa hiyo tufanye mpango wa kuwatoa kule tuwalete huku kwa ndugu zetu wengi, angalau kama kuna changamoto tunasaidiana nao, kwa sababu tayari hawezi kufight mambo mengine ya kimaisha. Kwa hiyo wakafanya mpango ndugu zetu wakubwa, ambaye baba yetu sasa alikuwa na wake wawili. Mke mkubwa alibaki mkoa wa Mara, mke mdogo akawa ameenda naye mkoa wa Kagera. Kwa wale wa ndugu zetu na wengine wa mama yetu mkubwa ndio wakafanya michakato ile ya kututoa kule kuturudisha mkoa wa Mara ambako kulikuwa na ndugu zetu wengi. Kwa hiyo tukatoka kule tukaingia mkoa wa Mara. Katika kuingia mkoa wa Mara tukawa tunaendelea na kumtafuta Mungu pia kwa ajili ya vikundi vya maombi, vya uimbaji. Lakini kati ya mimi nilikuwa ndani yangu kulikuwa na naendelea kukua katika hali ya kumtafuta Mungu. Lakini kwa pia nakumbuka kulikuwa na baba mmoja alikuwa ni mtu pia anayependa kumtafuta Mungu, akawa anatukusanya kama vijana kupanda mbegu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Siku moja nakumbuka alitukusanya tukiwa na maombi kanisani. Wakati maombi yale tumeyaomba, tumeomba, baadaye akasema leo katika maombi haya nataka mtu mmoja atuombee ambaye ni mimi, ili kuahirisha ratiba ya maombi. Basi nilipoomba, wakati nasema amina, ile nguvu ya kuomba au ile sauti ya kuomba iliwashtua. Baadaye akasema, jamani, huyu mtu hatukutegemea kwamba angeomba kwa namna hiyo katika hali ya utoto huo. Huyu mtu hatukutegemea kwamba angeomba kwa namna hiyo. Kwa hiyo wakapiga wakasema, hebu tumpigie makofi, naona huyu anajitahidi. Akiendelea hivyo nafikiri Mungu atafanya kitu ndani yake. Kwa hiyo tukawa tunaendelea hivyo, tukaendelea. Baadaye nimekaa mkoa wa Mara, baadaye sasa kuna kaka yetu mkubwa alikuwa Musoma, yeye alikuwa anajishughulisha na kazi ya ufundi. Sasa hivi naye alishafariki. Alikuwa anajishughulisha na shughuli ya ufundi, baadaye akaniita kwamba sasa akawa kama anahitaji mtu wa kukaa naye pale nyumbani. Akawa anahitaji mtu wa kukaa naye, basi yeye akateuliwa, mimi nikaenda kule Musoma sasa. Nikakaa pale nyumbani, nikakaa, nikakaa, tukakaa, tukakaa, baadaye nikarudi tena kijijini kwa mama. Niliporudi tena kijijini tukaendelea na shughuli hizo hizo za utumishi kidogo kidogo. Baada ya hapo sasa kaka yangu mimi tumbo moja akahamia tena Musoma mjini, akawa anajifunza shughuli za ufundi. Baadaye akawa anatuita na mimi baadaye akaniita nikaenda kule mjini Musoma kwa ajili ya kufanya shughuli za ufundi. Tumefanya shughuli za ufundi, tumefanya shughuli za ufundi, tumefanya shughuli za ufundi, tunaendelea na kazi. Baadaye tukaanza kutafuta huduma, tukawa tunasali. Mara ya kwanza tulikuwa tunasali kwenye huduma moja inaitwa Methodist. Tukawa tunasali pale, tunaimba, tunaendelea na kazi za Mungu. Mwishoni ilifikia mahali tukaanza kujiunga kwenye kwaya. Tumeimba, tumeimba, tumeimba. Baadaye sasa ikatoka hapo nikajiunga kwenye huduma moja pia na mtumishi mmoja, tukaanza kuwa tunatoka kwenye mikutano. Yaani kama ni watu walituteua kwenda kwenye mikutano.
Ni timu ambayo sasa tunatembea kwenye mikutano na kufanya mikutano, tukipanda hapo, tukiweka mikutano, tunatoka tunaenda eneo nyingine, tunaacha mchungaji anaendelea. Sasa nakumbuka wakati tukiwa Arusha tunafanya mikutano, tumefanya mikutano, tumefanya mikutano. Sasa mimi nilikuwa tunapenda kulala kanisani. Tumefanya mikutano, tumefanya mikutano, tumefanya mikutano, kulala kanisani, tumefanya mikutano, tumefanya mikutano, kulala kanisani. Baadaye usiku ilikuwa kama alfajiri, nikaona mtu akanitokea. Ninashika maneno mmoja wapo aliyoyaongea, akasema mimi, yule mtu alipotokea alikuwa kama picha niliyoiona ilikuwa ni ya mlima. Ndani ya mlima kulikuwa na mawe. Sasa yule mtu alikuwa kwenye jiwe, amekaa kwenye jiwe, juu ya jiwe. Akawa anaongea akasema, mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Akasema mimi ni Mungu na kila ninalolifanya hakuna wa kulibatilisha. Sasa ameongea maneno akiwa kwenye mlima. Baadaye akayeyuka, nikashtuka. Niliposhtuka nikawa na tafakari. Sasa wakati huo nashtuka na tafakari, nilikuwa nimefungulia redio. Redio wakati naifungulia, yule mtumishi pia alichokuja kukiongea ni kile kile ambacho nilikiona kwa yule mtu aliyekuwa mlimani. Maana sasa Mungu anathibitisha tena mara ya pili kile alichokuwa anakiongea kwenye maono, na huyu mtu anakirudia kwenye nini? Kwenye chombo cha redio.
Ambapo uliona mlima ama mtu
Niliona mlima, alafu yule mtu alikuwa ndani ya mlima juu ya jiwe. Juu ya jiwe. Na maneno haya anayatoa akiwa amekanyaga juu ya jiwe mlimani,
lakini haonekani.
lakini akiwa anaonekana, lakini katika hali ya kuonekana
Yaani unaona lile umbo la mtu lakini sura huioni.
umbo la mtu, lakini sura haionekani kwa uhalisia kwamba ni mtu wa namna gani. Kwa akawa anasema maneno hayo. Aliposema maneno hayo, baadaye mimi nikashtuka. Niliposhtuka, nikawa kama na hali ya kutetemeka. Iki maana yake nini? Baadaye sasa nilikuwa nimefungulia redio. Nilipofungulia redio, redio ikawa inaendelea kuongea, sorry. Redio ikawa inaendelea kuongea. Nilipokaa kidogo, yule mtu akarudia yale yale maneno niliyokuwa nayaona kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto. Sasa nikajiuliza, kwa nini nimeona kula alafu huyu naye anaongea? Ndani yangu nikajua hiki ni kitu cha Mungu. Kwa baadaye tukatoka Arusha tukarudi tena Musoma. Maana tumeshamaliza sasa mikutano, tumepanga, mtu ameendelea. Tukarudi tena Musoma. Tumekaa Musoma baadaye sasa tulipokaa Musoma baadaye sasa tunakuja Iringa. Tulipofika hapa Iringa tumefanya kazi ya Mungu kwa mikutano hiyo hiyo na mazingira hayo hayo. Baadaye sasa tunataka kutoka kurudi, ndani yangu roho ikagoma. Ilipogoma mtumishi nikamwambia, mimi najisikia kubaki huku. Akasema kwa nini unabaki huku? Ndani yangu najisikia kubaki. Sasa wakati najisikia kubaki, sema sasa utabaki katika mazingira gani huku? Baadaye sasa yeye akaondoka. Mimi nilikuwa naishi na mama mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye huduma. Yeye akaenda kwenye mikutano mingine. Sasa wakati nimebaki nikaenda kwenye maombi. Nilipoenda kwenye maombi sasa Mungu akaniletea kwenye kile kitabu cha Isaya 41. Akaniambia nisome Isaya 41 na Isaya 42. Kati ya maneno haya kumbuka, nilipokuwa ukisoma Isaya 41 kuna maneno yanasema, mimi ni Mungu nimekuita katika haki, nitakushika mkono, sitakupungukia, usiogope. Kwa sababu wakati nilibaki katika hali ya kufadhaika, hali ya kufadhaika, hali ya kufadhaika, hali ya kufadhaika. Kwa hiyo katika hali ya kufadhaika, baadaye sasa ndio katika kuomba, nilipokuwa katika kuomba Mungu akaniletea lile neno nisome kitabu cha Isaya 41 yote, alafu nikasoma tena Isaya 42. Kuna maneno pale ambayo Mungu nilipokuwa nasoma ni maneno yaliyokuwa yanaingia ndani yangu, nikajua hapa kuna kitu cha kimungu ambacho Mungu anataka kifanyike. Kwa hiyo baadaye tukaendelea, tukawa tunasalia sasa kwenye nyumba ya mama mmoja tuko naye hapa, iko pale mitaa ya Oysterbay. Tumeendelea, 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 tumeendelea. Mama yule mwenye nyumba Mungu alisema naye Jambo fulani kwa ajili ya mahali hapa tulipo. Akasema Mungu anasema sasa hapa wakati tunataka tunatafuta kiwanja kwa ajili ya kujenga. Tukapata hapa. Tukapata hichi kiwanja hapa, tukaanza kukilipia kidogo kidogo. Wakati tunakilipia kidogo kidogo, wakati pesa ya kulipia hapa ikawa inataka kusumbua. Mwenye kiwanja akasema, jamani, naona kama mnanichelewesha, nataka kuwapa mwingine. Baadaye Mungu akatengeneza mlango, tukaweza kupata kiwanja hiki, tukakinunua, tukajenga hapa. Na wakati tunajenga hapa ili eneo na tumemaliza kujenga, tunaendelea kupiga mabanzi, sasa tunataka tupige bati mbao za mwisho. Wakati mimi sasa nimezibeba kwenye toyo ili tumalize tupige bati. Tumefika maeneo ya hapo, nikiwa kwenye toyo, nishangaa ile toyo imeanguka. Yani tairi ziko juu, mbao ziko chini, na mimi sasa zimenilalia pale chini, ninalia. Nikasema Yesu, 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 Yesu niokoe. Sasa kwenye toyo mle kulikuwa na maji. Yale maji yakanimwagia tumboni. Sasa nilipokuwa nashika tayari nikawa nimerowana, nikasema ha, kumbe hata utumbo wangu umeshatoka, kumbe ndio kifo kinakuja kwa namna hii. Baadaye nikaendelea kulia. Nilipolia yule mwenye tena alikuwa amebanwa huko huko kwenye, baadaye akapata nguvu za kuja kunisaidia, nikatoka katika hali ya maumivu. Nilipotoka katika hali ya maumivu nikasimama. Sasa yeye alipata nguvu za kunisaidia kunyanyua ile toyo. Alafu wakati sasa tunataka tunyanyue sisi wawili, ikatushinda. Ikatushinda. Nikasema, mbona huyu aliweza mwenyewe? Akili kaja, sio huyo. Bali Mungu alimtumia ili aniokoe kwenye ile tukio. Basi kuna mama akawa anapita anaenda kutafuta kuni huko chini. Tukawaambia jamani, hatukwambia tumepata ajali, tumwambia tu kwamba jamani, hii bajaji tulipofika hapa tumeona imebinuka. Ila sasa wakatusaidia kunyanyua. Alipotusaidia kunyanyua katika hali ya maumivu hayo hayo, baadaye ndio nikampigia mke wangu kwamba sisi tumepata ajali. Tumepata ajali, lakini nashukuru Mungu, Mungu ametuokoa. Sasa katika hali ya maumivu hayo hayo nilimwambia Mungu kitu kimoja, kwamba Mungu, kama ulikuwa na sababu ya mimi kuishi, nataka nikuone katika hili. Sikuwa na moyo tena wa kwenda hospitalini. Nikasema Mungu, nataka ufanye kitu kwa sababu ya jambo hili, maana hii ilikuwa ni kazi yako, nataka ufanye kitu. Kwa hiyo sikuenda hospitalini. Kwa hiyo katika hali ya maumivu hayo hayo nilienda kununua tu dawa za maumivu, nikawa na meza zile dawa za maumivu, zile dawa za maumivu, nimemeza zile dawa za maumivu, zile dawa za maumivu. Baadaye kitu kimojawapo ambacho nakikumbuka, wakati naendelea kumeza zile dawa, kuna roho ya maarifa. Wakati sasa ninaendelea, Mungu alikuwa anaachilia pumzi ndani yangu inayonisaidia, yani kama kuna kitu ndani kimepata hitilafu kiweze kukaa sawa. Hapo ndipo nilikuja kumshangaa Mungu kwamba Mungu ni wa namna gani na anafanya kitu gani. Kwa wakati sasa ile pumzi ninavuta, yani ndani humu nilikuwa nasikia maumivu. Wakati sasa navuta ile pumzi, yani ile pumzi ilikawa inafanya kama uumbaji ndani yangu. Sasa watu wakawa wanashauri, wewe ungeenda hospitalini utakufa wewe. Ile pumzi yangu nilipokuwa naivuta, nikaona kama humu ndani kuna vitu vinafanyeje? Vinakaa sawa. Yani vinakaa sawa. Sasa wakati sasa nikaanza kupitia maandiko, nikakuta Ayubu amesema, kama sijakosea ni Ayubu anasema pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai au unipa uhai au niumba unipa uhai. Kwa hiyo nikajua aha, kumbe Mungu pia alikuwa na kusudi mojawapo la kuonyesha uwezo wake kwenye hili tukio. Kwa baada ya hapo sasa ndio tukawa tumemaliza, tumehamia mpaka sasa hivi tunaendelea na ibada mahali hapa. Amen.
Hapa tulipo tangu tuhamia hapa, huu ni mwaka wa pili tangu tuhamia hapa, na ibada zetu za wiki ni Jumatano kuanzia saa 10 hadi saa 12, na Ijumaa kuanzia saa 10 hadi saa 12, na Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 7. Namba za mawasiliano ni 0752 36 24 43, 0752 36 24 43. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unaweza. Ninalibariki jina lako juu ya mtazamaji wa Promover TV. Wewe ni Mungu ambaye unawainua watu wako kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ninalibariki jina lako kwa ajili yao pia. Ninawaweka mikononi mwako kwa ajili yao pia, kwa sababu Mungu huwatumia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa kuwa Bwana, najua utawapungukia, na wewe utakuwa ni Mungu mwenye nguvu, utendaye, ufanyaye, uinuaye. Katika hayo liko jambo ambalo Mungu utalitimiza kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya kila jambo linaloendelea. Mungu ukahusike na kufanya yaliyo mengi juu ya maisha yao kwa utukufu katika kila eneo. Na yule mtazamaji wa Promover anapokuwa anaangalia, Bwana Yesu kafanye vitu vikubwa kwa ajili yao na kuwaunganisha katika kila eneo kwa utukufu wa uwezo wako. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, naamini umebarikiwa kwa kiwango kikubwa mno. Ametangulia kusema hapa mtumishi wakati anaanza ushuhuda wake kwamba kila mtu ana namna ambavyo Mungu amemuita na hakuna mtu anayefanana na mwingine. Kwa hiyo ikujenge tu kwamba unapoitwa usitazame mapito ya mtu mwingine, ila yakupe kibali na neema ya kupiga hatua kuiendea mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Kristo Yesu ndani yako. Mimi naitwa Eric Audax, asante sana kwa kuendelea kuitazama Promover TV. Nambari za kwetu ni hizi ambazo zinapita hapo sasa hivi, unaziona kwenye screen yako. Hizo zitakusaidia aidha unamhitaji mtumishi wa Mungu na jambo lolote la kufanya kwa ajili yake, ameshatoa mawasiliano, lakini kama unatuhitaji pia, hayo ndio mawasiliano yetu na utatupata na itakuwa ni baraka kubwa sana. Asante kwa kutazama Promover TV, asante kwa kuendelea kufuatilia Promover TV, asante kwa kuendelea kuiamini Promover TV. Umebarikiwa. Shalom, shalom.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.